Naitwa Apostle Johannes John. Leo nataka nikufundishe rafiki yangu unayenisikiliza, kaka yangu, dada yangu, unayehitaji ndoa au unahitaji upone maumivu ya mapenzi, au ni mtu ambaye imefika hatua unataka umrejeshe ex wako. Ex ni mtu gani? Anakuwa ni mwanandoa ambaye mlikuwa wote lakini ghafla akakukimbia, au ni mchumba ambaye mlikuwa serious lakini ghafla akaondoka, akakuacha, akakupuuza. Sasa unahitaji kumrejesha ili mwanze upya, mtengeneze ndoa. Mambo ya msingi haya yazingatie. Ukiwa unahitaji kumrejesha yule mtu ambaye mlikuwa kwenye mahusiano, kitu cha kwanza cha kujiuliza ni kwamba kwa nini nahitaji kumrejesha? Hilo ni swala la msingi. Je, ni mwanandoa? Je, ni mtu ambaye mlikuwa na malengo? Je, ni mtu ambaye mlikuwa na maono sawa, lakini ghafla kuna kitu kimeendelea? Lakini kitu cha pili unachotakiwa kujiuliza ni je, nikimrudisha napata hasara au faida? Jiulize, watu wengi wamepambania kuwarudisha wachumba, lakini nje ya tamaa na hisia za mwili, na baadaye wanashindwa kuelewa uhalisia wa mambo. Maisha yanahitaji uhalisia zaidi kuliko hisia. Maisha yanahitaji maamuzi yenye kujua ukweli kuliko kukimbilia kitu ambacho kitakutesa na kukuumiza. Maisha ni safari ambayo inahitaji wewe leo uchukue hatua na uamini kwamba unahitaji kubadilika. Kwa unapogundua hicho, ina maana hautozidi kuteseka, kuumia, kuhangaika na kusumbuka, bali utachukua hatua stahiki ambayo itaweza kubadili historia ya maisha yako. Mimi naitwa Apostle. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.